Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.
Wakulima kutoka kijiji cha Ng'anda wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wamelalamikia kitendo cha shirika la umeme TANESCO kukata miti ya parachichi na kuwasababishia hasara ya matunda kuharibika kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kusafisha njia za umeme na kuondoa miti iliyo karibu na laini ili kukabiliana na changamoto ya umeme kukatika mara kwa mara.
Watu wamepita na mashoka, wanakata miti, wakiulizwa wanasema taarifa tulishatoa kwa viongozi wenu. Kwa hiyo sisi ni serikali, hamwezi kutufanya lolote, sisi tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo walikata kwa kutumia ubabe.
Wakulima wanasema miti iliyoondolewa ni ile ambayo ilikuwa inawaingizia kipato yenye matunda yaliyokomaa.
Siku hiyo mimi nilikuwa shambani, nikapewa habari kwamba huko nani wanakata miti. Alikuwepo mama wakati wanakata hii miti. Mama alipowauliza, kwa nini mbona mnakata miti bila hatuna taarifa? Wakasema, usituambie, sisi tuko katika kazi. Wakawa wanakata tu wanajiendea. Haya miti nilikuwa nikipata kwa kila mti matrei 15 kwa mchumo mmoja. Sasa wamekata haya, kuna miti mitatu walichokata.
Yako na kila kitu.
Haya yananisaidia, matunda haya yananisaidia kwa kunani, kwa shughuli zangu zenyewe ninavyofanya kazi, kwa kuwa nilikuwa nikitegemea haya yatanisaidia. Sasa wamekata namna hii, sijui cha kufanya nashindwa.
Kwa hiyo pia tumeripoti kwa polisi kituo cha Makoga, lakini hatua ambayo tunafikiri sasa tunataka TANESCO au REA waje tufanye mazungumzo na sisi, watulipe kwa athari waliotufanya, watulipe, na si vinginevyo tutawapeleka mahakamani, na tumedhamiria kwenda mahakamani ili haki ya wakulima wetu ipatikane. Sisi ni viongozi na hili tutalisimamia kweli. Niseme mfano mti huu, athari ambayo mimi naiona huu mti kwa macho yangu mwenyewe, tumekuja kutoa matunda yaliyokuwepo hapa. Hiki kipande kilichodondoka kimetoa tray 14 ambazo zenye wastani wa kilo 280. Sasa ukipiga hesabu 280 na kwa bei tunayouza ya 1700 ni hela nyingi sana kwa kipande hiki tu, acha kipande kile kilichobaki. Lakini kibaya zaidi, hatukuwa na taarifa yoyote, na watu walipokuwa wanakatua matunda waliomba, jamani, kwa nini msituache tutoe matunda? Wanasema hamna, hatuwezi kuwaachia. Basi wakaendelea kukata. Kwa sisi kusudio letu kubwa sana ni kwenda mahakamani.
Niambie kwako pale nyumbani kwa uhalisia, ulikuwa unachuma trei ngapi na mti umekatwa?
Pale kwangu nilikuwa na chuma kwa miti iliyokatwa ile, nilikuwa na chuma trei 10 za kilo 22 22.
Okay. Sasa mmeathirika vipi na unataka serikali ifanyaje? Labda ombi lenu kwa serikali. Na hasa wamewaambia nini sababu ya kukata?
Yani ombi Hawajatuambia sababu ya kukata, ingawa wakati ule tuliwafuata kwanza, tulipowafuata wakasema kwamba wanatoa nafasi kwa ajili ya hii nani umeme. Kwambia sawa, inawezekana ikawa ni jambo jema, lakini ushirikishwaji kwamba mje tu mtoe elimu ili tujue. Wakati ule wakati wanapita watu wale wakasema kwa sababu haya matunda hayaendi juu sana, kwa hiyo mwe mnapunguza yasiguse kule juu. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunakifanya, tunakipunguza punguza, na aliyoko pembeni haya yanakuwa kama kwa mfano mti kama huu haukwenda kule, wameuharibu tu kama unavyoona hivi. Huu hapa mafupi mafupi tu haya, lakini wameamua.
Viongozi wa serikali ya kijiji cha Ng'anda akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho Michael Chaula wanasema kuwa operesheni hiyo haikuwa shirikishi.
Na nikiwa nafuatilia hilo, nikawa natoa majibu kwa wananchi pamoja na wao kwamba hili limetukuta ni janga, na kama ofisi hatukuwa na taarifa yoyote kwamba kutakuwa na zoezi hilo, hatukupata taarifa yoyote.
Mpaka tunazungumza hapa tumesha ripoti polisi na tuko tayari, tunataka tufungue kesi polisi.
Kesi mnataka nini?
Tunataka tulipwe, tumeharibiwa mazao yetu.
Mlikuwa mnategemea kiasi gani?
Tulikuwa tunategemea mtu mmoja unaweza kutoa 400,000 mpaka 500,000, lakini umekatwa bila ridhaa ya mwenye mali. Kwa kweli miti iliyokatwa ni 116 aina ya parachichi na miti 7 ni aina tofauti tofauti, peaches, apples.
Ni miti mingapi imekatwa mpaka sasa?
Sasa hivi kwanza watakata tamaa na watashindwa kwa kiwango kikubwa kwa kweli kuweza kujikimu kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya matibabu na kuweza kupata pembejeo kwa ajili ya kujiandaa msimu ujao kwa maana ya mwaka.
Mnataka nini?
Kwa njia ya simu, meneja wa TANESCO wilaya ya Wanging'ombe Bwana Francis Mbikie akizungumza kutoka mkoani Arusha amesema.
Ikatokea crash program ya kusafisha line. Hiyo ilikuwa ni amri toka makao makuu kwamba jamani, tunaomba TANESCO Tanzania nzima tuanze kusafisha line ili kuondoa haya matatizo ya vifo vya watu, vya wananchi wetu. Mama juzi juzi kuna mama imempiga tena huko eneo la Usuka, alipigwa na umeme, alikuwa anapanda juu kutoa maparachichi, akapigwa kaanguka chini, alizimia masaa 6. Mungu jali hakufariki yule mama.